Hivi kwa mambo ya Gachagua. Gachagua alisema hii ni kampuni na kila mtu akajua. Tukajua yeye ako na shares 50%, Ruto ako na 50%. Hiyo ndio tulijua. Wakati alikuwa anaambia Raila ama watu wa Azimio, akasema hii ni kampuni, sio serikali. Kuna wale shareholders na yeye ndiye anapanga, yeye ndio Ruto ameweka kwa mlango. Ukienda na kuuliza ulipiga wapi kura? Nilipiga Azimio, kaa kibande hii. Ulipiga wapi kura? Nilipiga UDA, ingia kwa line. Mwenyewe ndiye alisema. Imefika wapi Gachagua anasema ananyimwa ndege? Ni nini ime happen kati ya Gachagua na Ruto? Ruto, hiyo ndio kazi ulisema huko na chuki na Wakikuyu. Finya hao. Finya hao. Wacha tunanyima Gachagua ndege, unampatia gari. Hata fuel usimwage kwa hiyo gari. Atumie pesa yake. Hao Wakikuyu, mimi nauliza nyinyi Wakikuyu ambao sasa hivi mnapigana, mumekuwa na president watatu, Kenyatta, Kibaki, Uhuru Kenyatta. Ni nini hakufanya Mount Kenya yenye mnataka Ruto afanye huku? Ruto, peleka maendeleo Nyanza. Ruto, peleka Western. Huko ndio tujai kuwa na president. Mount Kenya president watatu. Hamuna deni na Wakenya. Wajaluo saa hii ni saa ya kufaidika na Waluya. Mudavadi ukiwa kwa hiyo meza, siaga hiyo miguu ya kuku kweli kweli. Siaga. Siaga. Na wewe Ruto, ukipanga maendeleo, peleka Western, Nyanza na kwake Eldoret. Ukifika masaa ya kwenda huko Mount Kenya, enda na Biblia. Chukua Biblia, chukua Recho, chukua huyo Dorcas, waende wafunge mkutano Mount Kenya, muwaombee na uchukue ng'ombe mbili mchinje wakule. Hao ni watu wa kukula mchele, biashara imeisha. Maendeleo yote William Samoei Ruto, Kongole peleka Western na Nyanza, Kongole na Coast na Baringo, lakini Mount Kenya iweka tu hapo kama mlima. So anasemanga ni mlima. Ruto sasa hawezi panda mlima, na Mount Kenya iko kwa mlima, na Ruto akipanda mlima anateleza. Usiteleze Ruto, usijaribu tang'oka meno, teremuka huko Nyanza na Western na Coast, kwa sababu hao Wakikuyu wanafikiria kabila zingine ni wajinga. Sisi si wajinga, na sisi ni werevu, na tumejua kiboko yenu ni William Samoei Ruto. Kiboko ya Wakikuyu ni William Samoei Ruto. Piga hao viboko ya matako mfululizo, piga hao viboko. Na 2027 chukua Gladys Wanga akuwe deputy wako. Hii kiti round hii lazima tutoe Mount Kenya. Mnakosa deputy president 2027. Hiyo 2032 mnakosa president. Kitambo mkalie hii kiti, ita take another than 60 years ndio muione. Hii imeshaenda. Hii kwa Wakikuyu imeenda. Deputy president inaenda. President yenyewe inaenda. Juu mliambiwa hamkusikia. Ruto discipline yao Wakikuyu vilivyo. Weka hapo Oscar Sudi awanyoroshe mbaya sana. Oscar Sudi, piga hao viboko. Piga hao, hawakusikia. Mada ingine, sisi kama Waluya na Wajaluo tumezoea upinzani. Na saa hii ndio tunanusia hapo kidogo kidogo, na watu wameanza kupiga kelele ati wanapangwa. Mliambiwa mtapangwa, hamkusikia. Mount Kenya, kama wewe ukaapa na wewe ni mtu wa Mount Kenya, kaa kujua nyinyi mko upinzani, hamuko kwa serikali. Meona juzi mkimwaga kahawa ati bei imeharibika, mnaambia nani? Mnaambia nani bei imeharibika? Kwani sisi ndio tunawalimia hiyo kahawa? Kama bei ya kahawa imekataa, chomeni hiyo kahawa mpande viazi ama mpande mapera ama mpande avocado. Na pia mkipanda avocado, kama William Samoei Ruto ni president, bei tena itakataa.
Hiyo ndio mkubaliani na mimi. So nyinyi watu wa Mount Kenya na Ruto, na kupingianga kongole kila siku. Hata ningekuwa na namba yako ningekusalimia tu kwa simu. Kubomolea Wakikuyu nyumba, hiyo ni kitu ya maana sana. Wametoka huko kwao, wamejifanya ati ni malandlord hapa chini. Ng'oa hizo vibanda zote. Umefanya kitu ya maana ili tukue the same. Hakuna mtu ati analipa 2,000 na mwingine analipa 4,000 na tuko sisi wote Nairobi. Raundi hii nikilipa 5, Kikuyu analipa 5. Kama utaki na wewe ni Mkikuyu na umebomolewa nyumba, enda Murang'a. Soma ID yako, ikisoma Murang'a kimbia, enda. Kama ni Gatundu kwenda, kimbia. Saa hii Nairobi ni wanaume wanakaa, na tutahakikisha tukiwa na William Samoei Ruto, Mr. Speaker, tutahakikisha hii Nairobi ni ya Wakamba na Masai. Tutahakikisha thank you Mr. Speaker. Tutahakikisha ya kwamba Mkikuyu tumemkimbiza ameenda kwake. Hii Nairobi awachie Mkamba na Masai. Hapa tufanye biashara, kila mtu aende kwao. Mambo ya kukufa mnazikwa Lang'ata, mnaanza kuota ati shamba yenu ati niko na plot. Ngo, Wakikuyu ngo, ngo, Ruto, Ruto, fanya hivi. Kubomoa plot zao ndio kuwachinja kabisa. Na Ezekiel alisema mtachinjwa, biashara zenyu zitafungwa.
Time out.
Mukasema, Mr. Speaker, can you give me 1 minute? I beg. You are ruthless. You are ruthless. Umekubali? Thank you, Mr. Speaker. So, 1 minute nikimalizia. Nashukuru Pastor Ezekiel. After election, alionya Wakikuyu. Akaambia mtachinjwa. Wakasema Raila Odinga ni mzee na Uhuru ni mlevi. Wakachukua pastor wakapeleka State House. Huyo pastor alipofika huko akatoa pombe, akachukua wasichana wa miniskirt wakina Omanga, wakina Aisha Juma, akaweka State House. Saa hii State House ukitaka kukulana unaenda State House. Lodging iko huko.
Waambie.
State House saa hii sio State House.
Si State House.
Huko ni kitanda Kasarani ya kukulana. Unabeba condom unaingia naye huko. Na tena kuna size. Kuna wale wanakuliwa free bila condom. Na kuna wale wa condom. So wale wa free wanauza hiyo kitu yao 10,000. Na wale wa condom wanauza 2,000. Sasa inategemea unachagua. Unakula Omanga ama unakula Aisha Juma. Ujijazie wewe mwenyewe.
Ai, habari yenu Afrika. Ni controller na mimi ndo acting na incoming MCA North East Kolwa. Hapo kitu ya kwanza tunaongelea finance bill. Finance bill saa hii iko kwa bunge na wanakazana kabisa. Ati.
Kaka baba 1 hour. Mimi nitaanza na mambo ya Nuru Okanga Maloba. 2 weeks Nuru hakuenda shuleni. Alikuwa anashughulikia mtoto yake. Ni mgonjwa.
Kenyatta.
Ni mgonjwa.
Kenyatta.
Na kuna shida ya kidney.
Problem.
Ati Nuru hajamaliza hiyo tena leo pia asubuhi. Nuru ametoka kupeleka mtoto wake Mama Lucy. Tena anashikwa. Tuko Kenya gani? Najua serikali itaki Nuru Okanga Maloba apite mitihani.
Kwa sababu utakuwa kiongozi.
Wataki Nuru apite. Kila mara Nuru haendi shuleni, kila mara Nuru haendi shuleni. Anawekea makesi kila mara. Sasa Nuru Okanga, yani serikali wako na kila kitu. Ati wanang'ang'ana nayo ni Nuru Okanga. Kenya gani hiyo? Bibi ya Nuru ni mgonjwa, mtoto ya Nuru ni mgonjwa, Nuru ako ndani. Hamuna kutu.
Utu. Hawana utu.
Hamuna kutu.
Hawana utu.
Hamuna kutu.
Utu. Utu.
Na sasa tunataka serikali ya Kenya Ndio usike mtu upeleke cell. Kwanza muulize uko na shida gani? Tunataka ukishikwa na polisi, ambia polisi, mimi umenishika, haya. Kutoka leo venye bibi yangu atakula mnajua. Nuru ako ndani, mtoto yake ako Kenyatta, bibi yako kwa Mama Lucy, bwana wa Kenya. Ati Nuru aliongea mbaya. Mimi nilisema nikiona uzuri wa kunikujia. Mimi nikiona polisi mbio. Mimi wanipige risasi. Lakini nimesema polisi na mimi naenda mbio. Juu unajua pia miguu yangu iko sawa.
Uko mbio.
Nikitoka nikae mbele step mbili, hawezi nishika.
Unakaa kama ule mkale ule wa mbio.
Mada nyingine, mimi kama Omosh Jakababa 1 hour. Nimesikia watu wanaongea sijui Rigathi Gachagua anateswa. Bado ijatosha bado. Ati amenyimwa ndege. Ndege ni mbaya. Ndege Ruto nani Rigathi Gachagua, ndege itakuua. Ndege huo iliugula. Ruto akaona unataka ndege.
Na si hata kijana wa Ruto ni pilot.
Si wewe. Siwache ni bwana huyu jamaa kuna shida gani bwana? Ruto akaona ndege iliugula. Ijakara siku tatu, hiyo ndege moja tu Gachagua anataka. Ruto akamwambia hapana bwana, siziki mtu mwingine tena. Sipiani ndege. Hata sasa hivi watu wana complain kila mara. Oh, Rigathi Gachagua amenyimwa ndege. Bado utanyimwa mpaka mkokoteni bado.
Mpaka pikipiki.
Utanyimwa bado. Munyime. Nakumbuka Rigathi Gachagua alikuja akaongea kwa media. Ati UDA ni kampuni. Sasa hii kampuni ni mbaya. Sasa hii kampuni ni mbaya.
Wanataka kutoroka kampuni.
Sasa hii kampuni ni mbaya. Wacha kutupima akili bwana. Mlituambia UDA ni kampuni. Tukasikia.
Na tukanyamaza.
Wakati mlikuwa na ibia Raila Amolo Odinga, tulinyamaza. Mlikuwa wawili, Ruto na Rigathi Gachagua. Hata sasa hivi kumeumana. Mnatembea kila mahali, oh, nateswa, nateswa. Mtese kabisa Ruto. Mwache kutupima akili bwana.
Ya alisema si uchawi ni maombi.
Mlituambia si uchawi ni maombi.
Naona maombi inabomoa mpaka manyumba.
Kama wewe ni mtu wa UDA, sasa kwa mlango yenu. Cheza kwa mlango yenu.
Maombi inabomoa mpaka manyumba.
Cheza kwa mlango yenu. Hatuwezi kubali ujinga kama hiyo Kenya. Hata kila mara oh, nasikia watu wanaingia so ati Gachagua anateswa. Na bado Ruto ulimnyima ndege, mnyime gari, mnyime pikipiki, mnyime mpaka mkokoteni.
Mpaka silipasi ya kuoga. Mpaka sabuni.
Alisema kampuni ya UDA ni kampuni, hatukusahau, tulisikia kwa akili.
Na alisema ukweli.
Kwani saa hii kampuni imefilisika? Kampuni imefilisika.
Na wako hapo. Nao ndio mamaneja.
Muweze kutupima akili bwana. Kama ni mbaya, ni mbaya. Hii mada nyingine ati William Samoei Ruto na Rigathi Ruto ati na Gachagua president.
Rigathi Gachagua. Gachia tap. Gachia tap.
Maybe Rigathi Gachagua asimame kwa nyumba yake kwa meza ajitangaze ameshinda.
Baada tangu.
Ati Ruto ati Rigathi Gachagua ameshinda Ruto. Ndoto ya mchana. Ndoto hiyo ni ndoto. Hawezi. Hawezi. Hata yani kulingana na venye Rigathi Gachagua anaongea, hata fai uko deputy president ya hii Kenya.
Hata hawezi kuwa president kulingana na mdomo yake.
Vitu anaongea, heshimu wa Kenya. Yeye mwenyewe alipanua mdomo yake akatuambia UDA ni kampuni.
Na sasa akikalia kiti ya president itakuwa aje?
Sasa hii kampuni ni mbaya. Wakenya wanaumia. Wewe mwenye uko chini kwa serikali ya UDA. Tuliambiwa serikali ya Hustler. Mwenye amebomolewa nyumba ni Hustler.
Malandlord mpaka wanauliza mpaka mavakati.
Mwenye anaumia sasa ni Hustler. Hadi sasa watu wanakaa mahali wanatuambia oh, endeni mtutetie. Naambia free hapa Jacaranda. Hii mama sijui ni one vote. Akiani one shilling.
Akiwa ni one man.
To one man.
Tupende tusipende, ulale wote, uruke ukimbie, unyambe usinyambe, ukunie usikunie, itapita.
Ukuni usikuni,
Ruto akiwa president, kinampea pesa ati wabunge, hata muungane wabunge wa UDA wa Azimio, ati mukatae saa 12 asubuhi Ruto anasimama hapo, wewe ni nani unakataa? Sel.
ama anakufuata akuue.
Tuache kudanganyana hapa bwana. Wanajua uzuri yake, sio wajue ubaya yake. Ruto ni mjanja. Ruto ni mtu anafikiria kitu haraka.
Omosh, maliza, your time is up, please. Kuja, kuja, kuja man.
Kama mimi hapo ngado juu yao.
Hapa kwa uwanja. Mimi kwa majina yangu ni President of All Singles Mother na kijana ambaye ametoka huko Rift Valley ambako kumekuwa na mateso bin mateso. Kuna siku moja mzungu alisema hivi, when you take the cattle into the zero grazing kwenda kula manyasi, the cattle believe you and they love you. They think that you will protect them from wild animals, you will protect them from rain. But if those cows can know that at the end you're going to eat them, they can treat you harshly. That's how the Mount Kenya tulibebwa. Kama tungejua ya kwamba Mheshimiwa Ruto angetupeleka ambavyo anatupeleka akuwarai birai, hatungemchagua kwa kura zetu. Kwa nini nasema hivyo? Nasema hivyo kwa sababu ya kwanza, tumeona ambavyo anatesa Ruto, anatesa Gachagua. Saizi ametesa Gachagua, kaona Gachagua hatoshi mboga. Saizi ameingilia Uhuru. Uhuru saizi analia. Ameona kwamba kwa kampuni yake hakuna pesa, kwa kaunti yake hakuna pesa. Na mimi nataka kuambia Mr. Uhuru kitu moja. Mr. Uhuru, pungua kidogo. Mr. Uhuru, nyamaza kidogo. Wewe unalia uko na bilioni zako kwenye bank, unalia uko na magari zako, unalia uko na mavazi ya kuvaa, unalia uko na bibi wako, unalia uko na security. Je, sisi wa Kenya wa chini tutalilia kina nani? Je, sisi wa Kenya wa chini ambao hatuna mavazi, ambao hatuna nguo, ambao hatuna kazi, tutalilia kina nani? Nataka kuambia hivi watu wa Mount Kenya, wakati umefika sasa hivi ni sisi tufunguke macho. Tusipofunguka macho, walai bila hatuna na mahali. Tusipofunguka macho, hii kitu tutaikalia tena. Kuna mada imekuja hapa ikasema ati kati ya Gachagua na Ruto akisimama 2027 nani atashinda? Nataka kusema hivi mchana mchana, kila mtu akinitazama, ya kwamba Ruto na Gachagua akisimama, Gachagua atashinda ushindi. Kwa nini nasema hivi? That now the Kikuyus, the Rift Valley wamefunguka macho. They have opened their eyes na kuona kwamba Ruto is the greatest liar. Ruto ni muongo. Ruto hawezi timiza ahadi zake. Ruto amekuwa akitesa watu kutoka Rift Valley. Saizi wheelbarrow alikuwa amesema chama chake ni cha wheelbarrow. Wheelbarrow, mgurudumu ya wheelbarrow ilikuwa inataka 500. Saizi ameongeza tax. Mguu wa wheelbarrow ni 700. Nani hununua wheelbarrow kama si wa Kikuyu? Nani hutumia wheelbarrow kama si watu wa Mount Kenya? Enda pale mshambani, watu Kenya wanatumia wheelbarrow kubeba nyasi. Enda pale town Mount Kenya wanatumia wheelbarrow kubeba dawa za mende na kunguni. Watu wa Mount Kenya nawaambia hivi, hatuna haki ambayo imesimama. Tutateswa saa hizi, tutateswa kesho na kesho kutwa. Ni nyinyi wenyewe msimame. Saizi mumeona ati miguu ya wheelchair ya viwete imeongezwa bei. Mguu mmoja mimi ni kwanza 1000. Saizi mguu mmoja wheelchair ni shilingi 2000. Wakikuyu nisema hivi, hata kama sisi sio virema, hatujui kirema kitakuja lini, lakini nasema hivi, Wakikuyu hatuna haki. Kenya hii imebakia watu wawili, saizi ni Mkalenjin na Mkamba, hakuna watu wengine wamebakia saizi. Is upon our time for Kikuyu and Luhya to stand up. Tupatiwa Gladys Wanga akiwa running mate wa Gachagua, na akikuwa running mate wa Gachagua, inasema hivi, Kenyans tutaenda kushinda. Kenyans tutakuwa washindi. Ruto is a no go zone. Ruto hawezi shinda Gachagua. Wakikuyu tukisimama, we are over millions and billions, na sisi ndio tutashinda. Asante sana Mr. Speaker.
Naitwa Nick Salat pia amesoma pilot, amesoma mambo ya pilot. Kuna lawyer. Hiyo familia imeshaanza kusoma mambo ya in future time, future time wakwe kwa uongozi. Kuna lawyer hapo, kuna mpaka mama Matakome hapo ndani, kijana yake Nick Salat unasema ni lawyer. Kuna pilot pia ulisoma na huyo alikuwa anasoma pilot, ambapo pia yeye ni kama alikuwa anachungulia Ogola.
Alikuwa anachungulia ndege ya Ogolla na alikuwa anasoma pilot. Ulikuwa unasoma pilot ukichungulia mambo ya Ogolla, ambapo wewe unajua kifo cha Ogolla.
Number 3, be ready.
Nimekuambia kama usiku wa manane.
Number 3. Asikia Ruto anasema nini? Sikia hii point.
Na Ruto. Na kuna wengine jana niliona hapa wanaongea sasa, wamebadilika, wanaosha Gachagua, wanasema kwamba Gachagua sasa amekuwa mtu mzuri. Mimi naambia wale watu mheshimu maisha yenu, hamjui chenye mnaongea. Mimi nikikumbuka wakati wa maandamano, Gachagua alisema anataka watu wakufe milioni 1. Hao milioni 1 ambao walikuwa wanataka kufa ni wakina nani? Alafu wengine wanakuja wanaimba hapo wanasema Gachagua, Gachagua ni mtoto wetu, ni mtoto wetu. Washindwa katika jina la Yesu. Eh? Haya, Gachagua akasema alikuwa anataka kuzima media zote auwe wa Kenya. Alafu sasa hii Gachagua ndiye amekuwa mzuri, watu wanakuja wanaongea hapa maneno ya Gachagua. Gachagua inafaa alie kabisa. Hata mimi nataka kuambia wapendwa, imefika mahali ambapo Wakikuyu inafaa wajue kwamba hii Kenya si Kenya ya kabila moja. Na mimi naambia kwamba kama umeoa Mkikuyu, saa hii uende kufukuza. Fukuza Mkikuyu arudi Mlima Kenya, aende kulilia huko. Eh? Mimi nawaambia hiyo, waende waoane huko. Ukipatikana unaoa Mkikuyu, wewe ni shetani, unaleta kwa boma yenu.
Wewe jana ukiongea hukuwa na mic ya kuwa loud. Wewe jana
Kama uko na bibi Mkikuyu saa hii, kuanzia leo saa hii
Endeni mpigane, endeni mpigane.
tafuta msichana mwingine, kabila ingine oa, lakini usioe Mkikuyu. Kwa sababu hao watu wamejipenda sana. Hata nasikia, niko kwa media ananiona. Eh? Unajua usifanye kitu ambacho kinaweza letea hata mzazi wako shida, shida. Mzazi akikuona anatoroka. Eh? Ama unatoka na msichana unarudi Mkikuyu unaenda ushago, mzazi anasema ah, kama ni boma wacha nikuachie. Afadhali nikuachie, wacha ni hata nihame niangalie mahali nitaenda na familia yangu. My friend, kwa sababu umeleta laana kwa familia yenu. Kwa hivyo kitu yenye mimi nasema Gachagua bado hajalia. Na Gachagua inafaa alie kabisa, kwa sababu Gachagua mwenyewe hata ndio alikuwa anatumia kwenda kupiga watu wake vita. Sasa saa hii anataka usaidizi gani? Na mimi naambia Raila Amolo Odinga, wewe tumekuwa tunakuchagua kila wakati, kila wakati, kila wakati, unapita vizuri sana. Tumefika mahali hatutaki sasa tuone kwamba unafanya biashara na sisi. Sasa tunakuona sasa wewe ni mwanabiashara, mwanabiashara automatic wa watu wa Kenya. Hatutaki tufikie mahali pale.
Maliza, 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 maliza.
Kwa hivyo mimi naambia Raila Amolo Odinga, sisi tumekuchagua hii miaka zote. Tumekuchagua, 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 tunakuchagua. Tunakuchagua unapita, tunakuchagua unapita. Alafu tena Wakikuyu wanakuja wanasema kwamba tusaidie one man, sijui one shillings. Tusaidie. Alafu tena na wewe tena unaenda kwa miti unaenda unaongea. Raila bwana, imefika mwisho. Tuheshimiane. Mahali tumefika tuheshimiane.
Yeye ni kiongozi. Haitakuwa ati unataka kusema ati wewe ndo unataka kuja unaanza kulecture Gachagua. Unamlecture kama nani? Wewe kaa huko Kimilili, jua ya Kimilili. Enda upigane huko na kina Natembeya huko. Wachana na Gachagua. Yeye ni kiongozi kama vile viongozi wengine walichaguliwa. Hii mambo unakuja kusema ati Gachagua yeye alipata kura moja. Gachagua amelete milioni 3 kwa Ruto. Wewe umelete nini? Ni nini umeletea Ruto? Ndo unakuja kupiga mdomo wewe Didmus Barasa. Tunakuambia kama wana Mlima Kenya, hatutakubali utukane Gachagua. Gachagua ni kiongozi wetu na tumekataa na tutasimama na Gachagua. Hizi mambo za kukuja kusema sijui nini, tunasema ukitukana Gachagua umetukana mlima yote. Mimi nakuambia Kimani Ichung'wah, ambao unasema ati Gachagua anawaforce nyinyi mumheshimu. Wewe kama hutaki kuheshimu Gachagua, tayari sisi tunaheshimu Gachagua. Na tunasema Gachagua yeye ndo anaenda kukua kiongozi na yeye ndo anaenda kukua kingpin Mlima Kenya.
Na hiyo imekubalika. Mnamnyima ndege. Wacha tuwaambie, Gachagua saa hii yeye ni money bags. Gachagua ukiona amekupigia pamba white kutoka juu mpaka chini. Saa hii Gachagua ashikiki. Saa hii imekuwa mumeanza kuongea kwake, mmebadilisha maneno kinyume na Gachagua. Sisi tunasema hivi, tutasimama na Gachagua kama vijana wa Mlima Kenya na kama wenye tumechagua Gachagua kama kiongozi. Mimi ninaambia viongozi wa Mlima Kenya, Kimani Ichung'wah, Ndindi Nyoro, Moses Kuria na wewe sijui wewe nini spokesman wa government ambaye wewe ni albino. Sisi tunasema hivi,
Nani albino?
lazima anaitwa si Mwaura, unaona,
Nani albino? Oh, Maura.
heshimu Gachagua whether you like it or not.
Yeah.
Ukiangalia kama Uhuru Kenyatta ameshakubali Gachagua, wewe ni nani unataka kupingana Gachagua? Tunasema kupingana na Gachagua hamutaweza. Hii ni wakati hata Gachagua pia tunakwambia simama imara. Mimi nafurahia sana nikiona mwenye ule dada alipatia Gachagua jina Riggy G, alimpea kazi. Huyo msichana sahii anafanya kazi. Ukiangalia hii mkutano hii ya Bahati, Gachagua ametoa 20 million kwa vijana. Gachagua anataka kusaidia na nyinyi mnataka kumfunga mikono. Hamtaweza kufunga Gachagua mikono, maana Gachagua ashajitolea kusaidia Wakenya. Na mimi nasema hivi, Gachagua tutasimama na wewe. Hata Jacaranda pia tunakuhitaji Gachagua.
Ah!
Kuja hapa Jacaranda.
Ah!
Gachagua tunakuita Jacaranda.
Ah! Usikanyaga hapa.
Gachagua kanyaga Jacaranda.
Ah!
Tunakuita Gachagua Jacaranda. Na mimi Gachagua nakuambia kama hati.
1 minute.
Na namba yangu ni 0791428523.
Ah! Oh. Ah! Ah!
Nimeshakwambia Gachagua kuja. Kuja hapa Jacaranda.
Leta mic.
Hao wanakupinga ni maneno tu.
Ah, leta mic.
Na tunasema Gachagua, we welcome you in Jacaranda.
Ah, Gachagua, don't try to come Jacaranda. Don't try. I'm speaking English. Gachagua, please. Don't try to come Jacaranda. You will kill you. I'm kill you. If you come here, I'm going to kill you. Don't try. Don't try. Wewe ulikuwa unaongea kama nimenyamaza. Keep quiet. Don't be a stupid. Honorable Wote and Mr. Speaker, thank you, sir, for giving me opportunity to speak about the agenda of Kenya. Do you understand? Are you together? Bunge oye! Bunge oye! Are you together? Okay, I'm continue to English. Mr. Speaker, I'm going to speak in Kiswahili. Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga, kijana kutoka Kakamega County, Kholera Ward, Matungu constituency, aspirant wa 2027, ijajulikana na sema.
Lazima tubadilishe siasa. We ni mjumbe na we ni kiongozi ya kiwango nyingine. Ukabila tujaribu kuweke kando kidogo, Mheshimiwa Nuru Malova, kwa sababu ukienda Kiambu County kuna Sam Odio Mondi ambaye amechaguliwa Kahawa Sukari wa ndani, Kahawa Sukari Ward, ambaye ni Mjaluo, Kiambu County. Waliompigia kura ni Wakikuyu. County ambayo anaongoza ni Kikuyu. So tujaribu kubalance vitabu zetu na siasa zetu. Langu mimi nataka kusema hivi.
Mr. Speaker, niko na demonstration kidogo.
Kuna wale ambao nimesikia wamkejeli, wakamkejeli naibu rais tena kwa muda mrefu.
Bwana beba mkono juu, mtu anapewa nafasi. Asante sana Mr. Former Speaker. Ile kitu mimi niko nayo ni hii tu kwa sababu nataka kuambia hivi. Sisi ama mimi kama Nuru Okanga siwezi achana na mambo ya ukabila kwa reason ngapi? Tangu Kenya ipate uhuru, since Kenya ipate independent, mzungu aende, kabila ngapi zimeongoza?
Ni mbili.
Sijui ni Wakenya ndio wameongeza.
Wachana mambo ya Kenya. Ni kabila mbili. Moi ameenda 24 years. Kenyatta alienda 15. Huyo ni Mkikuyu, ni Mkalenjin. Ndio mimi nasema kama ukabila wanataka ishe Kenya, Nuru Okanga akuwe na uhuru. Mjaluo akalie, Mluya akalie, Mkamba akalie, ili tukue kama Tanzania. Kila mtu amekalia kiti. Hata Obama ameongoza Amerika kwa sababu huko hawana ukabila. Kenya tuko na ukabila mingi. Ndio unaona hata Gachagua akisimama anasema watu wangu naenda kuwatafutia bei ya kahawa kule nje. Alitafutia Mluya bei ya sukari. Alitafutia, ulisikia Gachagua akisema anaenda kutafuta soko ya samaki. So Gachagua kama angekuwa deputy president mzuri, angetoka hapa Kenya kusema anaenda kutafutia Mluya bei ya sukari, atafutie Mjaluo bei ya samaki, atafutie Mkisii bei ya ndizi, atafutie Mkikuyu bei ya kahawa. Lakini alienda individual na jina ya Mkikuyu kwa sababu anapanda majaa. So kama wewe unataka kumaliza ukabila, sifu hawa Kikuyu.
Thank you. Thank you Honorable Nur Maloba Okanga MCA 2027. Mandugu zangu, siasa ya ukabila ni siasa chafu. Na hii siasa inakula Mjaluo, inakula Mluya. Nataka nimjibu Honorable Nuru Okanga hivi ya kwamba enda kwenu Western Kenya, mahali mnatoka, mumegawana kidogo kidogo kama njugu, kama peremende, kwa msingi ya kufuata vyama zingine tofauti. Ni ngumu kukua kupata kiti ya urais kwa sababu jinsi mmegawana kidogo kidogo kama njugu. Ndugu zangu, ukienda Western Kenya kuna Bukusu, kuna Maragoli, kuna Mteso, na wote wanaona ya kwamba mimi sitaki kuunga Maragoli. Ni ngumu. Mandugu zangu, ukweli itabaki ukweli na uongo itabaki uongo. Kama tutakuwa kwenye kikapu kimoja, jinsi gavana wa Trans Nzoia George Natembeya anasema ya kwamba kuna wale wa cartel wanakula Waluya na kuna wale cartel wanakula Wajaluo, hakuna mahali wataenda na hakuna president ambaye tutapata. Naomba mnisikize vizuri ya kwamba Mudavadi amekuwepo na amekuwa naibu rais kama kuna miaka 33. Amesaidia nani nini Muluya? Leo hii Mheshimiwa Mudavadi ni prime cabinet. Ni nini anasaidia nayo Western? Leo hii Moses Masika Wetangula wanadai ya kwamba wao ni third command hapa Kenya. Speaker wa National Assembly Mheshimiwa Honorable Moses Masika Wetangula badala ajenge International Airport Kakamega, jinsi Martin Shikuku aliamua na wale viongozi wa kitambo waliamua, amebadilisha, badala amebadilisha kutoka Kakamega anapeleka wapi? Bungoma, kwa sababu yeye ni Bukusu, wale ni kabila lingine, wale ni Wanyala. Unasikia kabila kama hiyo, na wote wanadai kwamba wanatoka Western. Okumbafu ama sio kumbafu?
Wewe wacha ufala.
Mandugu zangu, mandugu zangu, mambo ya International Airport, tulia ndugu yangu, mambo ya kujenga airport Bungoma, hiyo airport ilikuwa inapaswa kujengwa Kakamega kulingana na wale viongozi watangulizi kutoka Western Kenya walikubalia kwa pamoja kwa kauli moja kwamba headquarter ya Luhya community ni Kakamega.
Maendeleo ingeenda Bungoma wewe. Maendeleo ingeenda Bungoma.
Kwa nini Wetangula amebadilisha? Kwa sababu gani? Ubinafsi, my friend, ubinafsi ya Wetangula.
Sio Wetangula, ni rais. Bwana maliza alafu
Tulia ndugu yangu, my friend, no binafsi ya Moses Masika Wetangula, kwa sababu anaona ya kwamba kule Kakamega hakuna Bukusu. My friend, kama unataka kujenga ama kama tunataka kupata kiti ya rais jamii kutoka Western na Nyanza, lazima tuache siasa ndogo ndogo ya kupimana mambo cheo. Wetangula anataka kukua ya kwamba yeye ndiye anasifiwa kwa wapi? Western Kenya. Mudavadi pia amejificha kwa kona, anataka kusifiwa kwa kona nyingine. My friend, Tawe movement itaondoa hawa cartel waende. Wacha kunisalimia wewe ni cartel kama Wetangula. Wachana mimi. Wachana mimi. My friend, kama Wetangula.
Yaani kateli kama nani?
Mahali imefika, kama kuna kiongozi ataleta jamii ya Waluya pamoja, jinsi akina kijana wa Malwa alikuwa anataka, ni Mheshimiwa George Natembeya na Profesa Wajackoyah. Lazima tuwache siasa ndogo ndogo.
Ya jamii ndogo ndogo, ya kwamba kama uko na cheo unakaa kwa kona fulani. Akina Ababu Namwamba wanaona kwamba wao wanatoka Busia, wao pia wanakaa kona zao, wanaona ya kwamba wanafaa kusikizwa. My friend, mambo ya kuiba Waluhya imefika mwisho. Mumeiba Waluhya muda mrefu.
Wetangula
Tawe. Hii ni siasa ya ukatalism, ya kwamba Muluhya ukienda kule Luhyaland, si makosa ya piga kura, ni makosa wale bwenyenye, wale matapeli, wale wananyonya Waluhya. Wetangula ananyonya Waluhya, Mudavadi ananyonya Waluhya.
wamekuwa masikini huko Bungoma.
My friend, mahali imefika lazima tuache.
Wetangula tu
Ndio maana unaona ya kwamba Mumias Sugar, hakuna siku Mumias Sugar itafanya kazi. Nataka niwaambie free. Kama former President Uhuru Kenyatta alikubali kufufua kampuni ya Mumias Sugar, si ya Uhuru Kenyatta, ni ya jamii ya Western. Aliyepinga ni Malala kwa sababu alikuwa kikaragosi ya William Ruto. Waliyepinga ni Mudavadi na Wetangula kwa sababu walikuwa wanadai ya kwamba lazima Uhuru Kenyatta waongeleshe kama nani, wao ni buroka ndio wachukue zao kwa Uhuru Kenyatta. Baada ya Uhuru Kenyatta kuleta ule muhindi, wakatumia Ruto, muhindi akatimuliwa ili Mluhya azidi kukua maskini. Kazi ambayo Mluhya anaweza fanya ni watchman na maid. Kazi ya ujinga hatuwezi kubali. Hii ni mambo. Hii ni mambo. Hii ni mambo lazima tukatae. Hii ni mambo lazima tukatae.
tunakataa.
Ya kwamba Mheshimiwa Moses Masika Wetangula, Mheshimiwa Mudavadi wanatumia Waluhya vibaya, na Mheshimiwa Francis Papa Atwoli, wao ni viongozi wanafanya umaskini inazidi kunaya kule Western. Wakati imewadia, bwana ndugu zangu, lazima tulete viongozi ambao wanajali Waluhya.
Kama George Natembeya.
Kama sio Natembeya, nataka kuhakikishia huu mkuu wa CDF Mejo Menda angekuwa promoted CDF.
Exactly.
George Natembeya ndiye alipiga kelele, aibu ikamshika William Ruto, akampromote kama deputy CDF. Alafu wengine wanakaa hapa, kwani Wetangula si ni third command? Kwa nini hakukuwa anaongelesha Ruto?
Ni ukweli.
Kwa sababu anataka kutumia Waluhya kama chombo ya kutega.
Kama tishu. Kama ngazi. Kama tishu.
My friend, lazima tulete George Natembeya na Profesa Wajackoyah.
Natembea. Bas, Wajackoyah. Bangi eh?
Bangie, bangia, bangie, Natembeya, Natembeya Natembeya, Wetangula tawe, Mudavadi tawe, Wetangula tawe, Mudavadi tawe. Enough is enough. Jambo langu ya mwisho, Bwana Spika, nataka kusema hivi nikimalizia, nataka kuonya Kipchumba Murkomen na Mheshimiwa Kimani Ichung'wah. Gachagua sio rika yenu. Nataka kuambia Kimani Ichung'wah na Murkomen ya kwamba Mheshimiwa Deputy President sio rika yenu. Tafuteni rika yenu. Gachagua sio rika yenu wala.